WAOMBA WIZARA ISIFUGE MAJAMBAZI WA ARDHI. Dodoma. Wakazi na wanasiasa wenye ushawishi mwaka 2017 walifaulu kumshawishi Rais John Pombe Magufuli akaivunja Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu Dodoma CDA kwamba ni chanzo cha migogoro ya ardhi. Leo ni tofauti, kwani watendaji wa Jiji la Dodoma wanamwomba Waziri Ndejembi asiwafuge majambazi wa ardhi kwenye wizara yake kwa sababu wamemsababishia migogoro sugu ya ardhi kwa faida zao binafsi. Majambazi sugu wa ardhi wa wizara hiyo waliotajwa ni pamoja na Ofisa Ardhi Lawrence Paulo Mtalemwa, Rogers Mganyizi wanaodai wanashirikiana na madalali kutengeneza nyaraka bandia na kuuza viwanja mara mbili, yaani double allocation, huku masaveya wakihusishwa ni Robert Kodi na Lameck Ngalya. Mwaka 2015 hadi mwaka 2017 yalishuhudiwa yaliyotokana na vurugu, mabomu ya polisi na magari ya washawasha kwenye maeneo ya wakazi hao wakizuia ujenzi katika maeneo yao wakipinga ardhi yao isichukuliwe na CDA hadi walipwe fidia, ambapo kisiasa ilimfanya Rais Magufuli kuivunja CDA Mei 15, 2017 ili kuleta amani. Wakizungumza kwa sharti la kutotajwa, afisa mipango miji wa Dodoma aliyedai anasumbuliwa sana na TAKUKURU kutokana na migogoro hiyo amewataja majambazi hao wa ardhi kuwa ni baadhi ya watumishi wasio waaminifu waliopelekwa Jiji la Dodoma na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, huku akimwomba Waziri Ndejembi asikubali wamchafulie wizara. Wameiambia Omukaya kwamba watendaji wa ofisi ya Kamishna wa Wizara ya Ardhi Nathanael Mateo ndiyo wanaohusika na kutoa hati, hivyo hawawezi kukwepa lawama zilizokithiri za migogoro hiyo ya Jiji la Dodoma kwa sababu wahusika hao hawakuwa na mbinu mbadala za weledi za kukagua na kudhibiti udhibiti wa nyaraka feki, ambapo wangefanya hivyo wangebaini uporaji na uvamizi holela wa ardhi. Watendaji hao wanaungwa mkono na wakazi, wananchi na wanasiasa watiania wa majimbo yote ya Jiji la Dodoma kwamba wanachomdai Rais Dr. Samia Suluhu na waziri wake Ndejembi kabla ya Oktoba 29 ni kushughulikiwa kwa majambazi hao wa ardhi wanaongozwa na master plan wao Ofisa Ardhi Mtalemwa mwenye kesi 12 za kugushi na kupora ardhi, lakini wanalia kwamba analindwa na kubebwa na mahakama, TAKUKURU na baadhi ya viongozi wa wizara kwa viriba vya fedha za wanunuzi. Mmoja wa wasajili wa hati ambaye amehamishiwa Dodoma, jina tunalihifadhi, amedai kuwa miongoni mwa wanunuzi wa viwanja vya double allocation aliyesumbua katika majukumu yake ni mfanyabiashara Maria Constantine Maria. Maria alipohojiwa na Omukaya alidai yeye aliitiwa viwanja hivyo na watendaji wa jiji ambao shahidi wa moja ya kiwanja namba 33 Kitalu J Kinyambwa kilichogawiwa kwa 791,000 za Kitanzania. Maria aligushiwa na Mtalemwa na kupewa kwa Tanzania shilingi 468,860 tu.
Alikuwaga zamani, alikuwaga yuko CDA. Alikuwaga mimi nilinoga kipindi hicho CDA wako nililipia.
Ni dhahiri shahiri mwaka 2017 wakazi wa maeneo ya Njedengwa, Makulu, Kinyambwa na Mkalama ilikuwa uwanja wa vita ambapo wakazi walipolipwa fidia ya CDA iliyouza viwanja. Anashangaa Dodoma Jiji walipelekwa majambazi wa ardhi badala ya maofisa ardhi waliochochea migogoro sugu ya mgao wa mara mbili wa viwanja, yaani double allocation.
Aidha, afisa mipango huyo anakerwa kuona licha ya jiji, wizara, serikali kuamini wamedanganya na kuwadhulumu viwanja wakazi na kutaka kuwapatia wakazi wanyonge viwanja mbadala kwenye maeneo yasiyofaa kwa mkakati wa kuwanufaisha wavamizi na washirika wao. Akisema kwa uchungu na kusumbuliwa na TAKUKURU, alifichua siri akidai kuwa majambazi wa ardhi hao huwashauri wavamizi na wenye uwezo kifedha kujenga nyumba haraka haraka usiku na mchana kama kigezo cha kuwanufaisha na kupora haki za wanyonge wasio na uwezo ili kiwe kigezo cha kuwadhulumu, ambapo amemwomba Waziri Ndejembi na Rais Dr. Samia kutupilia mbali ujanja huo akidai kuwa ni wa kuku kuficha kichwa mwili wote ukiwa nje. Ameitaja migogoro sugu inayomtesa kuwa ni pamoja na kiwanja cha kanisa la Moravian ambavyo maofisa ardhi Enoki Katete na Cleophas Ngoye walibadili ramani ya eneo lililomilikiwa na Moravian kiwanja namba 1 na namba 2 na namba 3 Kitalu T Itega vilivyompa msukosuko na kusumbuliwa na TAKUKURU. Amewataja waporaji wengine wa Wizara ya Ardhi waliomuingiza matatani wakitaka utajiri wa haraka haraka, akidai kwa hila walifaulu kudhulumu kiwanja namba 166 Kitalu L Kinyambwa Extension cha George Mpelembwa naye na amekiri. Nilipewa kiwanja hicho kwa barua kumbukumbu namba CDA mkwaju ED mkwaju LA dash 155 mkwaju 72601 ya Oktoba 23 mwaka 2015 na kulipia malipo ya serikali kwa risiti namba 9202 4600 6838 139 kwa Tanzania shilingi 258,290 za Kitanzania kwa kutumia namba ya malipo control namba 991173249291 ya Septemba 2, 2020 kikiwa na faili namba 72601 na kumbukumbu ya ofisi 18918 ya Dodoma. Julai 18, 2019 kwa barua kumbukumbu namba HJD mkwaju LD dash 15 mkwaju 104121 jiji lilimwandikia kumpa kiwanja namba 225 Kitalu Z Michese Dodoma mbadala wa kiwanja namba 166 Kitalu L Kinyambwa Extension, wakidai upimaji wake haukukamilika kutokana na mgogoro uliokuwepo na wananchi wa eneo hilo kuwa vimefutwa na kupimwa upya. Amedai alipewa hati ya umiliki na kamishna wa ardhi namba DOM 006080 ya Aprili 27 mwaka 2022 ikiwa na viambatisho vya nyaraka DOMGR 000011833, lakini alipokwenda kwenye kiwanja hicho ili kuendeleza alikuta kuna mtu anajenga akiwa ameambatanishiwa viwanja vitatu kikiwemo alichodai ni mbadala wa kiwanja chake cha awali. Imeelezwa kuwa jambazi ardhi ambaye pia alitoka ofisi ya kamishna wa wizara Lawrence Paulo alihamishwa Nzega baada ya kugushi nyaraka na kusababisha migogoro lukuki akiwa na kesi nane za double allocation kikiwemo kiwanja namba 33 Kitalu J Kinyambwa Extension. Alishirikiana na mvamizi Maria Constantini Maria, ambapo wanaomba wizara Deogratias Ndejembi asikubali kuchafuliwa wizara yake, serikali ikapata hasara. Ameishangaa TAKUKURU ilipofushwa na nini na kushindwa kung'amua udanganyifu wa Lawrence aliyegawa kiwanja namba 33 Kitalu J Kinyambwa Extension kwa Maria, wakati kiwanja hicho hicho Mei 2015 kiligawiwa na CDA kwa shilingi 791,900 huku yeye akikigawa kwa mara ya pili Kwa ugushi wa 400,000 na kuliingiza jiji, wizara pamoja na serikali matatani na yeye kusulubiwa bila kosa. Mhanga huyo wa TAKUKURU anaungwa mkono na aliyekuwa mmoja wa madiwani wa baraza wa jiji ambaye ni mtiania alidai, "Majambazi ardhi hao wametutesa sana kwenye vikao vya baraza la madiwani. Awali tuliwalaumu sana jiji, kumbe uovu ulikuwa unasukwa na waovu wa wizara. Naunga mkono Kamishna Mateu amekuwa akidanganywa na akadanganyika na watendaji wake, hivyo hawezi kukwepa lawama na gharama za double allocation zinamhusu yeye kwa sababu watendaji wake wakiharibu aliwakumbatia kwa viwanja mbadala ambao ni wizi wa hila. Mfano, mtu aliyehusika anaomba hati juu ya kiwanja cha mtu mwingine, inakuwaje ofisi yake isijue? Na jalada linapofanyiwa kazi na kupima lazima liombwe kwa mtunza majalada ambayo yana picha ya mtu. Kwa nini mtunzaji asielewe udanganyifu unapofanywa? Ofisa ardhi alidai. Mhudumu wa jiji amedai kuwa maofisa ardhi walipopelekwa na wizara jiji walijifanya miungu watu na kutotaka ushauri. Niliwahi kumshauri mmoja wao, jalada hili ni la mtu tofauti na uliyemwandikia kupata hati. Alinikemea, unajua nini wewe? Lipeleke jalada mkoani kwa ajili ya hati. Matokeo ukawa ni mgogoro wa double allocation namba 33 kitalu J. Mvamizi Maria alipoulizwa alipataje kiwanja alidai alipewa na jiji na kushangaa kusumbuliwa na jiji arejeshe hati. Lakini uchunguzi wa Jamhuri kwenye jalada lilibaini alipewa na ofisa ardhi Lawrence ambaye baada ya kufanya uhalifu huo alihamishiwa Nzega hadi alipodakwa na TAKUKURU.
Ni kipindi cha CDA kabisa, yani nilikuwa na shida na kiwanja na nikaomba, nikapewa karatasi nikalipia. Nilikuwa pale kuna mtu alikuwa ameniambia kwamba kuna viwanja vinatakiwa uombe. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda pale CDA nikamkutaga dada, sijui ni dada sijui ni nani, mhudumu wa pale, akanipa ile karatasi ya invoice ile, nikaenda nikalipia, nikaja nikamrudishia. Mimi nimefuatilia, umesikia kaka? Documents mbona zote ninazo hapo, yani ndio maana hata sielewi, kwa sababu mimi kwa mfano kama juzi walinipigia simu posta pale wakawa wamenipigia posta, wakati wananipigia simu nikasema jamani, huyu posta tena ananiandikia barua, mbona sasa hivi hayo mambo hayako ya utandawazi? Nikamwambia sawa, haina shida, nitakuja kuchukua barua. Haya, nimekaa sijaenda, wakaniambia dada, njoo chukua barua. Umenielewa? Jana nikasema mbona leo nimesharudi Dodoma, ngoja niende kuangalia barua. Nikakuta barua sijui anasema nini nini CDA sijui nini. Nikasema mbona hawa wanachanganya, mimi mbona documents zote ninazo, shida iko wapi? Ndo nikasema ngoja nikipata muda nitaenda niwasikilize. Sema tu sijapata muda, ndio leo kanipigia simu. Jana nilichukua na nilisoma.
Kwa mujibu wa barua namba BA 97/171/01/169 ya Februari 2023 ya Kamishna wa Ardhi Mateu, katika majibu yake aliishia tu kumwagiza msaidizi wake apate taarifa kwa mamlaka ya upangaji na ukaguzi wa ndani kwa lengo kutoa ushauri ambao ni wizi kwa kutumia viwanja mbadala wa kuwaibia wanyonge, jambo linaloshabihi malalamiko ya watendaji wa jiji kwa wizara. Wakati Omukaya ikiondoka ofisi za jiji la Dodoma kwa uchunguzi kwenda mitamboni, ilimhoji ofisa uhusiano wa Wizara ya Ardhi ambapo alidai kuwa
Yaani kwa haraka sina majibu ya kukupa, kwa sababu unajua haya mambo yanahitaji upate uambiwe, uone au uambiwe au upate taarifa inayohusiana na hilo. Tulifuatilie kwanza, manake kusema unajibu sasa hivi sina jibu sahihi hata kidogo. Tuwasiliane kesho, kwa sababu hata leo nikiangalia mazingira nilionayo hapa sina majibu.
Mheshimiwa Ndejembi na watendaji wako msiwaangushe Rais Dr. Samia Suluhu.
Tuleteni Mtalemwa na wenzake popote walipo ili wajibu kwenye mahakama ya wananchi kwa nini wanawakosanisha wananchi na serikali yao na kukwamisha juhudi za Rais Samia. Pia tuleteeni wafanyabiashara kama Maria Constantine Maria wanaoshawishiwa kugushi nyaraka na kukopa mikopo kwenye mabenki vipofu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 120 wakitumia viwanja vya dhuluma na vya kugushi.
Na kiwanja hicho nilikuwa nimekopea miaka 3, ni nyumba nilikopea, si unajua mimi nafanya biashara, nilikopeaga milioni 120. Sasa nilipokopea milioni 120, kwa baada ya kumaliza mkopo, si unajua nikawa na shida na hela, naenda kurenew nakuta imewekwa kipingamizi.
Nikiripoti kutoka Dodoma, ni mimi mtangazaji wako Nyambura Hamisi wa Omukaya.